Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, karibu katika kipindi cha Ayatun wa Hikaya, kipindi ambacho kinakuletea wageni tofauti tofauti ambao hawa wageni wanakuja kushare hikaya zao ambazo zipo nyuma ya aya za Tabaraka Allah Tabaraka wa Taala katika Qur'ani tukufu. Hapa mkononi mwangu nimeshika hii ni kitabu ambacho kitabu bana kina menu zote za vyakula ambavyo vinapatikana hapa Salam Restaurant. Hapa nimefungua nikakuta kuna chakula kinaitwa Gan Bian Chow Mein. Hichi ni chakula ambacho bwana vyakula vya Kichina tofauti tofauti. Ukifika hapa Salam Restaurant utaweza kukutana na hivi vyakula. Kuna menu tofauti tofauti humu, kuna cold beef, lian ban neo real. Bwana unataka kujua hivi vyakula vyenye ladha ya Kichina tofauti tofauti, fika hapa Salam Restaurant Masaki, Dar es Salaam, na utaweza kupata menu hizi safi kabisa. Jina langu ni Isa Kuchuke na leo katika Aya na Hikaya nipo na mgeni mwingine ambaye tutakuwa naye na atatuelezea hikaya ambayo ametuandalia ambayo ipo nyuma ya aya katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Hali yako Sheikh?
Alhamdulillah Sheikh.
Kwema.
Alhamdulillah.
Karibu sana katika Ayatun wa Hikaya. Huyo ni ndugu yangu ambaye tupo naye leo hii. Kwa faida ya watazamaji wa Africa TV2, jina lako unaitwa nani? Unaweza ukasema hata majina yote kama unaweza, kama unayo hata 20.
Kwa jina mimi naitwa Saif Ali Saifu Mihula al-Maruf.
Saif Ali Saif Mihula.
Naam.
Masha Allah. Uliwahi kuwa mwanaharakati katika maisha yako ya kusoma shule?
Wakati nilipo sekondari nilipitia harakati za kusimamisha dini.
Masha Allah. Tuanze mwanzo kabisa katika historia ya maisha yako, ulipozaliwa mpaka ulipofika katika harakati hizo mpaka ukaamua au mpaka sasa hivi umekuwa mtu mzima na maisha yako kwa ujumla.
Kifupi mimi bwana nilizaliwa hapa Dar es Salaam mwaka 1972 maeneo fulani ambayo yanaitwa Kipunguni Ukonga. Kwa hiyo maisha yangu yalianzia hapo, nikawa nimejiunga na shule ya msingi, nikasoma, nikaja nikamaliza mwaka 1991. Nilibahatika kuchaguliwa katika kujiunga na masomo ya sekondari mwaka 1992 mpaka 95 katika shule ya sekondari Azania. Kwa hiyo hapo
Shule pekee ambazo walikuwa wanaenda watoto bright, sio?
kwa kipindi hicho shule ya msingi nilisoma Ukonga. Kwa hiyo baada ya kumaliza masomo yangu nikaendelea na harakati zangu za maisha, lakini nilipitia kipindi kigumu wakati niko sekondari. Nilipitia na kipindi ambacho kilikuwa na mtihani sana kwangu mimi, ambako mtihani huo ulikuwa ni mmoja kwa miwili. Kwanza nilifiliwa na wazazi wangu wawili kwa mfululizo, lakini pia nilipatwa na maradhi mpaka namaliza shule. Kwa hiyo nilipitiwa na mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo nilimaliza shule katika mazingira magumu, na ndio maana sikuweza kuwa sababu ya kuweza kuendelea na masomo yangu.
Magumu, na huenda ndio ilikuwa miongoni mwa sababu za kutokuendelea. Na harakati za chuo ambazo nilikugusia pale mwanzoni, harakati za shule ambazo uliwahi kuzifanya katika Uislamu zilikuwa ni zipi?
Wakati nipo shule ya kwanza, shule ya msingi, mimi nilikuwa ni kiongozi wa dini shuleni pale. Kwa hiyo nilikuwa ni mhamasishaji kwa wanafunzi wenzangu kuweza kupenda ibada, kufanya ibada, na kweli ilipelekea wanafunzi wengi kupitia kwangu mimi ilikuwa ni sababu ya kuweza kufanya ibada. Halikadhalika nilipojiunga na shule ya sekondari, kwanza nilichaguliwa kuwa kama ni monitor darasani, lakini pia nilichaguliwa kama ni katibu wa katika shule pale. Kuna jumuiya moja ya Kiislamu ipo mpaka sasa hivi inaitwa Damsa.
Damsa ya Dar es Salaam
Dar es Salaam, ile jumuiya ya wanafunzi wa sekondari
ambayo inakuwa ipo chini ya Tamsa.
ambayo mpaka sasa hivi ipo pale. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni katika viongozi. Kwa hiyo tulikuwa kazi yetu kupambania wanafunzi kwanza kuweza kusali, kwa sababu ilikuwa ni mtihani sana wanafunzi kuweza kusali, na kipindi kile sisi tunasoma tulikuwa tunavaa kaptula. Kwa hiyo sekondari tulikuwa tunavaa kaptula.
Sekondari.
Kwa hiyo nadhani ilipofika katika mwaka wa wakati tupo katika kidato cha tatu, wakati uongozi wa rais wetu alikuwa Mzee Ali Hassan Mwinyi, ndio sisi tulianzisha harakati za kutaka tuvae suruali, kwani sisi ni wanafunzi wa Kiislamu Na stara yetu haituruhusu kuvaa kaptula. Vipi tutafanya ibada? Kwa hiyo tukawa tunafanya ibada katika mazingira magumu, unabeba suruali kwenye begi unaenda shule. Hii hali ikawa sisi imetukera. Kwa hiyo tukaanzisha harakati. Na hizo harakati kweli mwaka huo nadhani wa 93 94 wanafunzi wa sekondari mkoa wa Dar es Salaam tulifanya maandamano. Tulifanya maandamano wanafunzi wote wa Dar es Salaam. Ilikuwa tunatoka tunakusanyia maeneo ya shule ya Ulu Al-Haramaini kuelekea kwa mkuu wa mkoa. Kweli maandamano yalikuwa ya mtihani, tulipigwa sana na maaskari.
Lakini yalikuwa yana athari
Yalikuwa na athari, na kweli kuanzia form 4 mpaka kesho, mpaka tumemaliza form 4 tulianza kuvaa suruali, na mpaka kesho kutwa sasa hivi Tanzania wanafunzi wote wanavaa suruali.
na Tanzania kwa ujumla imekuwa hivyo. Na mimi nahisi ni kiufupi mavazi yamebadilika.
Na Tanzania
Yaani hata
yamebadilika, lakini harakati sisi ndio tulikuwa sisi sana katika mazingira, kwa sababu shule za serikali zote zilikuwa zinavaa kaptula zote, kuanzia O level mpaka A level pants.
ambao walikuwa na nafasi ya kuvaa suruali tuseme labda vyuo vikuu.
Labda vyuo vikuu. Naam, naam.
Mashaallah. Allah akuzidishie kheri katika harakati hizo.
Allahumma amin, Allahumma.
Maana unajua miongoni mwa mambo ambayo huwa hayafutiki ni kheri. Yaani bwana ndugu yangu Mihula, ukifanya kheri yoyote yoyote, hata kama ikiwa ndio maana Allah akasema waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Hata kama ukifanya dogo vipi, yani hilo linaendelea kuandikwa. Na uzuri wa mambo ambayo ni ya kuanzisha ya kheri huwa yanazaliwa, yani kadri watu wanavyozidi kulifanya, wewe huko unazipata za kwako. Yani hata kama upo kaburini zinakuja. Allah awazidishie kila la kheri kwa harakati hizo, ndugu yangu Mihula. Sasa hivi unapiga harakati gani baada ya kumaliza shule na kuendelea na maisha mengine?
Harakati nipo katika shughuli za kutafuta riziki. Mimi kwanza pia ni fundi ujenzi, pia nafanya kazi ya bodaboda, ndo katika harakati zangu za maisha.
Usafirishaji maana yake.
Lakini kabla ya kuwapo katika shughuli za bodaboda, katika ujenzi, niliwahi pia kuwa imamu katika misikiti mbalimbali. Msikiti wa kwanza kwa Kipunguni pale unaitwa Masjid Jaafari, niliongoza kwa miaka kadhaa, lakini msikiti wangu wa mwisho ni msikiti unaitwa Masjidi Susana, ipo Chakenge. Mimi ndio nilikuwa muasisi pale. Ulivyofunguliwa mimi ndio nilikuwa kwa imamu pale, niliongoza kwa miaka 4. Baada hapo nikawa nimetoka, nikawa na harakati zingine za maisha.
Uliacha mwenyewe au vurugu?
Ilikuwa ni mazingira tu yalikuwa ni magumu ya maisha, huku natafuta riziki, huku watu wanataka na nini, kwa hiyo kaonekana kama siwatendei haki pale msikitini.
Watu wanataka huduma,
Yani wakati muda mwingi niko katika kupambana, mimi mwenyewe nikaona siwatendei haki msikitini pale. Kwa sababu watoto wanahitaji huduma yangu, lakini mimi niko katika harakati. Kwa hiyo na maneno madogo madogo ya kawaida, lakini hayakuwa sio ya kuniondoa, lakini nilikuwa naona siwatendei haki kwa sababu napambania maisha. Kwa hiyo nikaamua tu mimi nitoke.
na muda mwingine ni kwamba ile inakuwa hakuna ile huduma ambayo mwalimu au shekhe anapewa ambayo itamfanya abakie.
Ambayo naam, ilikuwa hakuna kabisa. Hiyo nayo ilikuwa ni shida.
Okay. Mtazamaji wa Africa TV, huyo ni ndugu yangu Mihula ambaye nipo naye katika Ayatun wa Hikaya. Na shekhe, tuanze kwenye hii aya ambayo umewaandalia Waislamu. Ni aya ipi na ipo kwenye sura gani? Aya ambayo umewaandalia Waislamu wanaokutazama muda huu.
Mimi haya ambayo nimeandalia Waislamu ni ile mitihani ambayo ilinikumba mimi wakati nipo kidato cha pili kuelekea kidato cha tatu.
Tuanze na hii aya, alafu ukishaisoma hii aya na tafsiri yake tutaenda sasa kwenye
Ni kusoma lazima moja, unaweza nikazisoma zote katika mfululizo ulivyokaa, labda maelekezo yake.
unahisi tukianza story utakuwa unasoma taratibu moja moja aya moja, au ukisoma zote alafu baadaye kuja ukaendeleza story?
Kama ningesoma zote ingekuwa vizuri, alafu tukiendelea na story
Sawa basi, sawa tusome.
Mimi nitaanza na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema, ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah inna Allaha ma'as sabirin wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun bal ahya'un walakin la tash'urun wala nabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfus wath thamarat wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sadaqallahu alazim.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Tafsiri ya aya hizi
Tafsiri ya aya hii, Mwenyezi Mungu anatutaka waumini aliposema ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bisabri wassalah, enyi ambao mmeamini, hebu takeni msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu bisabri, kwa kusubiri na kuswali, kwa sababu inna Allaha ma'as sabirin, kwa sababu Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wote wenye kusubiri.
Ambao watakokundwa na shida yoyote atakumbwa, lakini wakikwenda kusubiri, basi Allah tabaraka wa taala yupo na hao. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio akasema, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi
Amwatan bal ahya.
amwatun bal ahya'un walakin la tashurun, wala msiwaite wale ambao wamekufa kwa ajili ya harakati za dini kwamba wao wamekufa au sio wafu au ni wahai, lakini nyinyi hamjui, hamfahamu kabisa. Ndio haya ikaendelea, wala nabiluwannakum bishai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarati wa bashiri sabirin, kwani Mwenyezi Mungu atatufanyia sisi mitihani bishai'in, kutokana na mambo mbalimbali, minal khawfi, kutokana na hofu, wal ju'i, na njaa, wathamarati, na matunda, lakini wabashiri sabiri, lakini Mwenyezi Mungu anasema wape habari njema wale wenye kusubiri.
Wabashir as-sabirin.
Ni watu wa aina gani wao? Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi, wale ambao watakapokumbwa na msiba. Msiba kwa maana ya msiba aina yote, sio kufa kwa mtu tu. Msiba mtihani, alikuwa na maradhi, msiba alikuwa amepungukiwa na mali, msiba alikuwa anaumwa, msiba ndio kufiwa na mtu. Basi Mwenyezi Mungu anasema wabashiri sabirina, wape habari njema hao wenye kusubiri kutokana na mitihani hiyo.
Na aya ya nyuma ya hizi aya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun, yani nikumbukeni na mimi nitawakumbuka na mnishukuru na wala msinikufuru. Kwa hiyo ni aya fulani ambazo zina mazingatio makubwa sana ndugu yangu. Naomba tuende mapumziko mafupi, alafu tutakaporudi utaelezea sasa hikaya ya hizi aya. Kwa nini hizi aya wewe umeamua kutusomea leo na zina hikaya gani nyuma? Mtazamaji wa Africa TV2, nipo na menu hii ya Salam Restaurant ambayo ndani yake hapa inaniambia masaa ya kufanya kazi ni kuanzia saa 2 mpaka saa 5 usiku, saa 2 asubuhi mpaka saa 5 usiku. Na hapa ndani yake kuna vyakula vingi sana. Kuna chakula kimoja kinaitwa cold beef liang ban new raw. Kichina hichi. Hivi vyakula bana ni maridhao. Yaani kwanza ukiviona tu kwanza jinsi vilivyo katika picha hizi unaona kabisa hapa nikienda lazima nitapata ladha tofauti. Njoo hapa uweze kujaribisha tumbo kidogo. Maana unajua vyakula vyetu sisi havijapata, yani matumbo yetu hayajapata vyakula kama hivi. Kiasi kwamba mpaka siku hiyo ukakutana na menu kama hii, yani kwanza lazima uende ukaendeshe. Maana tumbo halijazoea, tumbo limezoea ugali, maharage, Mlete mamie sherehe ile huku, walete watoto sehemu kama hizi nzuri kabisa hapa Salam Restaurant Masaki. Tuna mapumziko mafupi, tutakaporudi. Jina langu ni Isa Nguchuki. Hii ni Aya Tuna Hikaya. Nipo na Miula na akituelezea hikaya ambayo amekutana nayo katika maisha yake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV. Karibu katika ngo ya pili ya Ayatun wa Hikaya. Jina langu ni Isa Nguchuke na nipo na ndugu yangu Miula tukiwa tunapiga stori mbalimbali au tukizungumzia hikaya ambayo amekutana nayo katika maisha yake, ambayo hikaya hii ilimkutanisha na aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wadhamini wetu wakuu ni Salam Restaurant, mgahawa safi kabisa ambao una vyakula vyenye ladha tofauti tofauti ikiwemo Kichina lakini pia ladha za Kiafrika. Miula, tulishia katika hii aya ambayo umeitafsiri kwa Kiswahili na watazamaji wetu waliisikia. Sasa twende kwenye hikaya ya nyuma ya hii aya au hizi aya mbili, hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia subra, lakini aya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia wale ambao wamekufa wakiwa na harakati za dini, kwamba wasihesabiwe wamekufa wako hai. Twende kwenye nyuma ya hizi aya, kuna hikaya gani ambayo unayo kifuani mwako na akilini mwako mpaka leo hii, kwa kwamba mpaka ukisoma hizi aya unaikumbuka?
Ikawa ilikuwepo kama nilivyozungumza wakati tunaanza na kipindi, ni ile kupatwa na mtihani wa kufiwa na wazazi wangu. Hikaya hii nikisoma hiyo aya naikumbuka kwa sababu iliniweka katika kipindi kigumu sana cha maisha yangu, kwa sababu wao ndio walikuwa ni tegemezi, na ndio nilikuwa najiandaa sasa kuelekea kwenye elimu nzuri ya juu, najiandaa kuingia form 3. Sasa baba mzee akafariki mwezi wa 6 ghafla, Bado ni ghafla tu, wala hakuugua.
Ilikuwa ghafla tu. Na wewe ulikuwa shule au ulikuwa wapi wakati mzee anafariki?
Nipo mzee amefariki, mimi nimerudi kutoka shule. Nikapata taarifa mzee wako alipelekwa hospitali, lakini tena wakanifisha, bwana twende huku mzee nini, tunaenda kule tunakuta kumbe mzee amefariki. Kaka amefariki tu ghafla. Unaona? Hiyo ilikuwa ni mwezi wa 6 mwaka 1993. Mwezi wa 12 baada ya miezi 6 naye akaja akafariki bi mkubwa hivyo hivyo.
Bi mkubwa aliondoka kwa stress au
Naye alianguka tu ghafla. Alianguka tu ghafla, alikuwa vizuri tu, aliamka tumetoka kusali Ijumaa siku pamoja mimi na yeye vizuri. Amerudi akaenda kwenye shughuli zake pembeni, mara amepitwa na kitu kisio, amerudi nyumbani ameanguka. Bi mkubwa naye ameondoka.
na ulikuwa bado form 3? Ndio unaingia form 4 au unaingia form 3?
Ndio nataka kuingia form 3 sasa. Yani ndio nishamaliza mtihani. Kwa hiyo sasa ikawa hali hiyo kwa kweli ikawa imeniweka katika wakati mgumu. Kwa hiyo nikizisoma hizi aya nikumbuka mazingira kama hayo, alafu nikumbuka wakati sasa naingia form 3 sasa ndio nikawa nimeshikwa na maradhi. Unaona eh? Yani hapa bado na maumivu ya wazazi wangu, nikashikwa na maradhi ambayo maradhi yalinichukua muda mzima zaidi ya miaka 2. Kila nikitibiwa natibiwa malaria lakini haiponi. Kiasi kwamba mpaka nikawa nimeshakata tamaa ya maisha. Yani hata mpaka
Hebu kabla hatujaendelea huko mbele, turudi hapa hichi kipindi cha miezi 6 baada ya mzee mpaka mama. Baada ya wewe mzee kuondoka, maisha yako yalikuwaje? Uliishi na nani? Ilikuwaje? Na nani ambaye alikuwa anaendesha ulaji wako?
pale nilikuwa na dada yetu mkubwa, dada yangu ndo alikuwa anaendesha maisha yangu na ndiye alikuwa ananigia support na ndiye alikuwa ananigia yani imani kuwa na uvumilivu mimi niendelee na masomo. Wakati mimi nilikuwa nakata tamaa, sema ah, kwa na mazingira kama dada, mimi nitaacha shule, nitashindwa kusoma. Akaniambia hapana, hii ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo alikuwa ananigia kwa kweli imani dada yangu, namshukuru sana kwa kweli sana.
Kwaona baada ya hapo mpaka kufikia hatua mpaka bi mkubwa kufariki, ni kwamba ulikuwa unaenda kuonana naye au ilikuwaje? Yani bi mkubwa, yani wewe na mama mlikuwa mnakutana vipi mpaka sababu umeniambia kwamba hapa mlikuwa mmetoka kuswali Ijumaa na ambaye alikuwa anakusupport sana alikuwa ni dada. Kwa hiyo mama mlikuwa mnaishi vipi? Yani mlikuwa mnakutana vipi na mama au mlikuwa mnaishi naye pamoja?
Wote familia ilikuwa nyumbani hapo. Dada yupo hapo hapo na wazazi wote walikuwa pamoja hapo.
Kwa hiyo miezi 6 ikapita, mama naye akaondoka duniani, ambapo sasa wewe sasa ukabaki huna wa kuishi naye, huna mlezi maana
Anaondoka. Ndo dada akawepo, dada hapo nyumbani na kaka mkubwa wote walikuwa nyumbani hapo hapo. Na yeye kaka na wana dada yeye si kwa sababu alikuwa aliolewa hapo akaachika, kwa sababu alikuwa mtu mzima naye aliachika akawa amerudi nyumbani.
wenyewe walikuwa tayari ni watu washaanza maisha yao.
Na kaka yetu ambaye mkubwa alikuwa hapo hapo. Unaona? Lakini naye baada ya miezi 6 naye akawa amefariki.
Allahu.
Wakati niko form 3.
Kwa hiyo 6 6
6 6, yani ndani ya 6 6 6 kupoteza viungo watatu. Tukabakia na dada mkubwa ndo ambaye kae yeye ananipambania maisha yangu.
mpaka leo yupo hai.
Hapana, naye alishatangulia mbele.
Allahu subhanahu.
Lakini yeye ndo alikuwa ananigia moyo kwa sababu nikamwambia dada, mimi naacha shule. Yani nitafanya kitu gani mtihani kwa sababu kwanza naumwa huko nimefiliwa. Akanigia moyo kwa kweli mpaka nikamaliza katika mazingira hayo magumu magumu, lakini kwa kweli sikuwa katika mazingira mazuri.
Maradhi ambayo ulikuwa unaumwa haya ambayo mpaka kwenda hospitali wapi wapi na wapi,
Kwa kweli alikuja kujulikana baadaye, ndio anakaribia kumaliza form 4. Pale jirani yetu pale kulikuwa na daktari mmoja anafundisha shule moja, anafundisha ana hospitali moja huko, anafanya kazi mjini huko. Alileta kwa hospitali moja, sikumbuka ni hospitali gani. Baada ya kuwa muda mrefu sana anatibiwa malaria, muda fulani inarudi, anatibiwa malaria, kumbe kwa malaria kipindi kile unajua ugunduzi wa typhoid ulikuwa mbali sana, kumbe ilikuwa ni typhoid. Ndio akanichukua akanipeleka kwenye hospitali yake. Kunipima ikaonekana typhoid ya muda mrefu sana. Ya muda mrefu sana, si ambayo haijapata tiba. Basi kipindi kile tiba ilikuwa ni chloroquine 84, nikameza kwa wiki 2. Basi inshallah Mwenyezi Mungu kidogo akanifanyia wepesi, mpaka nikaja nikafanya mtihani katika mazingira hayo, lakini bado kisaikolojia nikawa bado siko vizuri.
hauko sawa, maana viungo vimeondoka.
Siko sawa.
Allahu subhanahu. Na baada ya hapo mtihani ukafanya na
Nikafanya nikamaliza mtihani, sikubahatika kufanya vizuri. Kwa hiyo nikawa najaribu kujirudisha katika hali, nikaja nikarisiti, lakini kila nikijirudisha ile hali nikataa, nikarisiti tena, lakini bado nikashindwa. Yani nikashindwa yani. Sikabidi tena mimi ninyooshe mkono nikubaliane na matokeo.
bana, mimi bwacha tu nitafute.
Mimi tena huku masuala huko tena.
Hii hali ya kuondokewa na viungo watatu muhimu katika maisha ambayo mpaka leo wewe ilikurudisha katika dini, na naamini ibada bado unafanya na bado umejistiki na Uislamu kiufupi. Na wewe ni baba na una familia sasa hivi, lakini pia kuna vijana wadogo ambao unakutana nao ambao katika harakati za hapa na pale wanakuja kukufuata, bwana Miula, bwana wewe ni umekula chumvi, hebu tushauri.
Swala hili la wewe kuondokewa na viungo watatu, lakini bado ukawepo kuendelea kujua kwamba hizi ni mikakati ya Allah katika maisha haya ambayo baada ya kutoka kusoma kurudi huku, yani imekufunza nini?
Kwa kweli na funzo kubwa sana nimelipata ndani yake kwamba subira ni kitu muhimu sana. Funzo ambalo nilipata mimi. Kwa sababu kama ningekuwa sina subira, kwa sababu kulikuwa na maamuzi, kuna kipindi nitaka kuyafanya, ni maamuzi ambayo sio mazuri. Lakini Mwenyezi Mungu aliniambia hapana, kuwa na subira, yote ni mitihani ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo funzo nilopata ni kwamba kusubiri tu ndio funzo kubwa nilopata, sio lingine.
Unataka kujiua?
Unajua unaweza kusema nilitaka, lakini inawezekana sikutaka, lakini nafsi ilikuwa ishakataa tena. Sasa mimi mbona nikijitahidi hivi nashindwa, nikijitahidi kwa kweli yani ndio yani unaona hicho kitu mpaka unakuta unahisia vitu vingine, labda una matatizo mengine, unajikuta kisaikolojia inakuwa ni hivyo kwa kweli.
Mimi sitakiwi kuwepo tena, bora niondoke.
Lakini subira nashukuru ndio imenifikia hapa nilipo, nashukuru
Mtihani mkubwa sana. Bwana ndugu yangu, shukran. Shukran sana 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 kwa muda wako, na nimefaidika vikubwa sana kwa hii hikaya ambayo iko nyuma. Kiukweli uhalisia ni kwamba nimewahi kukutana na watu ambao wamepata maradhi ambao nikasema mpaka kweli yani ni mtihani mkubwa sana. Yani kuna watu ambao nimekutana nao wamepata maradhi wakajikuta wameingia kwenye ushirikina. Kuna watu ambao wamekutana na mitihani kama ya kwako ambao mimi nishawahi kuwashuhudia, wengine mpaka wamejiua, na kuna wengine ambao wamefikia hatua mpaka wakaamua kuritadi katika dini. Yani unakuta mtu alikuwa ni Muislamu kakutana na maradhi, kakutana na mtihani ya kimaisha, wanaenda kwa mamposa kule watu, vijana wengi wa Kiislamu, wanawake, unaona. Kwa hiyo kustiki na subra katika ile hali, kuvumilia, kuona kwamba hii ni mitihani ya Allah ni hatua kubwa sana. Na subra bana sio kitu kidogo, sio kitu kidogo, yani ni kitu kikubwa sana.
sana sana sana.
Mpaka mtu kuamua kukaa kwenye subra sio kitu kidogo. Mtazamaji wa Africa TV, nilikuwa na ndugu yangu Mihula. Umeniambia jina lako kamili ni
Seif Ali Sefu Mihula.
Saif Ali Saif Mihula. Nipo na Saif Ali Mihula na tulikuwa hapa katika Ayatun wa Hikaya. Nipo na hiki kitabu cha Salam Restaurant ambacho kina menu tofauti tofauti za vyakula, na hapa kuna chakula kinaitwa chicken Caesar salad, eh? Kuna tuna salad, kuna halloumi salad, kuna seafood salad, kuna seafood pizza. Hivi ni vyakula ambavyo ukija hapa pekee katika huu mgahawa wa Salam Restaurant utakutana na vyakula hivi vizuri kabisa. Na sisi wenyewe tukitoka hapa tunakupata misosi hii mizuri kabisa. Jina langu ni Isa Nguchuke, mpaka siku nyingine katika Ayatun wa Hikaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.